Na mgeni rasmi wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Geita, leo unaenda kuzindua programu maalum, programu ya vijana Talk Together, ambayo ni wazo lako wewe mwenyewe uliliwaza na ukaona ufanye jambo mahususi la kuzungumza na vijana kwa pamoja. Vijana oye! Programu hii inalenga kukutana na vijana wote wa marika yote, wa shughuli zote wanayofanya kazi katika mkoa wa Geita.
Tuko hapa kutatua. Mkoa wetu wa Geita ni mkoa mzuri sana. Hatuhitaji kusikia kero za vijana ambazo zinawafika, na sisi kama umoja wa vijana tupo. Leo tunazindua programu hii liwe ndio jukwaa la vijana wote wa mkoa wa Geita kuwa kimbilio kwenye umoja wa vijana. CCM oye! Tunahitaji kero ya kijana itatuliwe ofisi ya vijana ya CCM popote itakapokuwa, iwe kwenye tawi, iwe kwenye kata, iwe kwenye wilaya, na sisi ngazi ya mkoa tuko tayari kuwasikiliza kwa wakati wowote. Kwa hiyo vijana wenzangu, mimi juzi nimekutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa na kumweleza hii programu. Alitamani sana kuwepo, lakini akasema hiki kikao cha kwanza siwezi kwenda, nenda kawasikilize na yote watakayokuambia niletee kama yatakuwa yameshindikana kujibiwa. Na akaniambia atanipa polisi pamoja na afisa vijana, yatakayoweza kujibiwa hapa yajibiwe, yatakao kuwa mazito tutayabeba na kuyapeleka kwa ajili ya majibu zaidi. Lakini wahakikishie, chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan hakuna jambo gumu ambalo halitatatuliwa. Ndio maana tunaona Mheshimiwa Rais anaendeleza kutatua mambo makubwa na mambo ya msingi. Hawezi kushindwa mambo ya bodaboda, hawezi kushindwa mambo ya bajaji, hawezi kushindwa mambo ya machinga. Na hivi karibuni alipokuja kwenye ziara kwenye mkoa wetu wa Geita, kama mnakumbukumbu, aliahidi kujenga ofisi za bodaboda mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yuko tayari kutatua kero za vijana. Kwa hiyo mimi niombe tu niseme kwamba hii program ya Talk Together kama vijana wa mkoa wa Geita, mimi sasa niizindue rasmi ili tuanze kusikiliza kero. Lakini changamoto kubwa aliyoisema, moja ya makundi yanayosumbua kwenye mikopo ni vijana, na wapo wengi wameshakopeshwa. Kwa kumbukumbu yangu 2015, 13, 16 kuna vijana walikopeshwa milioni 40 wa pikipiki, mpaka leo hata kikundi hakijulikani, hawajarejesha zile milioni 40, si ndio jamani? Sasa sisi tunataka tuanze ukurasa mpya. Mimi niombe Zengo, afisa vijana, tuaminini vijana hawa tuliopo sasa hizi, mtuamini, na tunaweza tukaanza hata tukatumia ofisi kwanza, tukatumia ofisi za wilaya au ofisi ya mkoa, tukakopesha hata kama ni pikipiki 20 au 50, wakajua jinsi gani ya kuongoza kupitia ofisi. Tukiona wanarejesha, ndio tutaamini, tunaanza kwenda kwa makundi ya mtu mmoja mmoja. Lakini vijana wenzangu, niwaombe tuweni waaminifu. Mmelia mikataba kandamizi, hatuwezi kuwaingilia sana wafanyabiashara. Mtu anapokopesha pikipiki yake naye anataka apate nini? Faida. Kwa hiyo Mama Samia alipoingia madarakani alitoa riba kwenye mikopo ya halmashauri. Kwa hiyo tutumie fursa ya mikopo ya halmashauri ili tuweze kujiendeleza sisi wenyewe. Hatawalalamikia hao, halmashauri ya mji na hela nyingi sana, lakini sisi hatuchangamkii fursa. Kwa hiyo mimi niwaombe hawa watu wanafikika, na ametoa maelekezo tupitie kwenye kata. Twendeni kwenye kata kule, tengeneza kikundi chako, taratibu zipo nyingi na mambo yataenda vizuri.
Ni kweli suluhisho kubwa la vijana wengi ambao mnaingia mikataba kandamizi kutoka kwa wananzengo wenye biashara zao, suluhisho kubwa ni kuchukua au kupata mikopo halmashauri, na mnapata mikopo hiyo ambayo ina riba, haina riba, kwa maana ya kwamba kama tukikupa bajaji kwa milioni 8.500 utarejesha milioni 8.500, haina riba hata kidogo. Hiyo ndio suluhisho, na mtafanya biashara zenu katika hali ya utulivu pasipokuwa na nguvu kubwa ya kupeleka 25,000 kwa siku. Kwetu huwa tumeweka utaratibu, unaleta shilingi 16,000 tu kwa siku badala ya 25,000 tukikupa bajaji. Sasa changamoto kubwa na mtaji kwenu ni uaminifu tu. Ili kuweza kupata mikopo kwetu, Aidha bajaji, aidha pikipiki, ni uaminifu tu. Changamoto imejitokeza hapo nyuma, tuliweza kukikopesha kikundi kimoja milioni 44, milioni 40. Kipindi hicho ilikuwa na riba, kwa maana walipaswa warudishe milioni 44. Walikusudia kununua pikipiki 20. Lakini baada ya hapo vijana wale hawakuwa waaminifu. Kwa hiyo ile ilichafua sura sana, taswira ya vijana, na hasa ukizungumzia pikipiki ni ngumu sana kupita.
Tukarudi na majibu ili kikao chetu baada ya miezi 6 kionekane kwamba hiki kimefanikiwa, turudi na majibu ya kweli, ili tutakapoulizana hapa basi tukaone faida ya kikao hiki. Bila hivyo tutakuwa tumekuja kupoteza muda hapa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.